Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama kawaida kuweza kusogezea mambo yanayoendelea kukiki mtaani. Unakumbuka siku mbili tatu hapa tulikusogezea kisa cha yule dada, mkasa wa yule dada ambaye aliweza kutorokwa na mume wake. Mume ambaye yeye aliweza kumzalisha, not kumzalisha, aliweza kumwoa na baadaye kumwoa akamletea mtoto ambaye sio wa kwake. Na jambo lile halikuwa jema kidogo kwa yule dada, akaamua kuachana naye, na toka alivyoachana naye basi brother aliweza kukimbia kusikojulikana. Tulipewa namba pale tukapata kuwasiliana naye. Tumekuja kumkuta huku kijijini kwa wazazi wake. Kama ilivyo kawaida sisi si wachoyo wa taarifa, tumeamua kufuatilia mpaka huku na sasa hivi tumefanikiwa kumkuta brother Michael mwenyewe ambaye kama ulivyoona hapo tumemkuta na mtoto wake, na sasa hivi atakwenda kutuelezea mkasa mzima wa yeye kuweza kuwepo huku na kisa ambacho alikuwa nacho na mke wake. Brother Michael, habari yako?
Salama tu ndugu mtangazaji.
Ndio, habari ya muda.
Namshukuru Mungu.
Sasa brother Michael, tumetumia jitihada kubwa sana kuweza kukutafuta. Tumetumia jitihada kubwa sana. And this time tumeweza kukuona. Kwanza ni jambo la kuweza kufurahi kidogo. Habari ya muda kidogo na mikasa ambayo umeweza kuipitia.
Ndugu mtangazaji, mimi nashukuru sana kwa Mungu alivyoniweka na kunibariki. Na imani kubwa sana bado nitakuwa hapo duniani. Na matatizo niliyopata namshukuru Mungu kwa sababu niko huku kijijini, maisha yanaendelea.
Sasa brother Michael, tumeambiwa kuna mikasa fulani ambayo imeweza kukutoa kule mjini. Tumeambiwa hujaja huku kwa kupenda kwako. Ni kweli hujaja kwa kupenda kwako?
Ndio, na mambo haya si ya ujana. Ujana ulinizidi kidogo. Ndio maana mpaka sasa hivi ningekuwa mjini.
Okay, ni jambo gani kwanza limekuleta huku?
Bana mimi nilikuwa dereva bodaboda.
Ndio.
Maeneo ya Kariakoo. Napigia ruti zangu kuna hapa, zingine napaki labda Kinondoni.
Ndio.
Nilikuwa dereva bodaboda, si unajua mambo ya dereva bodaboda vishawishi vingi.
Yes. Imekuwaje sasa kutoka kwenye bodaboda mpaka kuweza kufika maeneo haya kijijini?
Labda tuanze mwanzo, tuanze nyuma kwa sababu kuna kipindi cha nyuma hivi vido bodaboda. Kabla sijaoa mwanamke nilompata mara ya kwanza, nilikuwa munimuni sana.
Ndio.
Nilikuwa nikiona vitoto vya shule vikiwa vimepitisha pitisha, sio vile wanakuwa na vishawishi fulani. Nakuwa nawapeleka shule siku ya kwanza, siku ya pili, jioni jioni tena nawapeleka narudisha. Kuna siku moja nakumbuka, ndugu mtangazaji, nilienda naye yule mwanafunzi geto. Sasa nilipofika nikakaa naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndugu zake wakawa wamepiga simu pale. Sasa kuna rafiki yake, sababu yeye anapajua, akawaelekeza mpaka nyumbani kwangu pale.
Ndio. Yes.
Baba, nilipata kipigo hicho cha nusu ya kufa. Nikakimbia na pikipiki ya watu ya nilikuwa nimekodisha. Yaani dewaka maana yake. Umeona? Walichukua wale, sio walichoma moto, nikapotea kabisa mtaa huo.
Okay, sawa. Haya matukio ya kuweza kubeba wanafunzi na tunaona kabisa siku zote wanakataa na kuna adhabu imewekwa ya miaka 30. Wewe ulivyokuwa unampakia huyu mwanafunzi, ukufikiria kitu kama hicho?
Ndio nakwambia ujana huo. Ujana ni maji ya moto. Lakini ile niliacha, namshukuru Mungu sababu nilikaa baadaye nikapatikana nikikuwa ndani nikatoka, marafiki zangu pale kwenye nani pale wakanitoa, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Kuna mkasa mwingine tena pale pale ukatokea. Sisi unajua
Bado sijamaliza hii kwanza, alafu utakuja kuniambia huo mkasa mwingine. Maana inaonekana bwana kwenye kazi yako ya bodaboda kumekuwa na mikasa kadha wa kadha. Sasa huyu mwanafunzi wakati unambeba mara ya kwanza, mlikubaliana?
Si unajua na mwanafunzi ukishampeleka siku ya kwanza shule, si unajua anakuwa na tamaa. Baby ni vipi? Baby njoo nirudishe. Huko naye anajisikia raha.
Alikuwa mbali sana na shuleni kana kwamba hawezi kwenda kwa mguu au kwa daladala mpaka atumie bodaboda.
Yeye alikuwa anasomea maeneo ya Sinza. Sinza Darajani pale kama mpakani na nani na Tandale.
Darajani. Tandale, yes, napapata.
Sasa mimi natokea huku Kinondoni, lazima mpeleke kule maeneo yale shule. Ilikuwa shule ya shule gani? Salma
Maeneo ya uzuri uzuri kule.
kule
Ah, Salma Kikwete, yes, napapata. Kwa hiyo lazima ashukie pale, then pale afanye utaratibu mwingine
kwa kupanda boda gari. Sasa mimi nilikuwa nampeleka moja kwa moja.
moja kwa moja. Okay, sawa. Sasa ulipokuwa ukimpeleka moja kwa moja mpaka katika ile shule, kulikuwa kuna wanafunzi wenzake bila shaka. Wao walipokuwa wanaona, walikuwa wanafanyaje? Wanasemaje labda?
Sasa unajua kama yeye yes, anaambia yeye anakodisha, amekodisha bodaboda.
Boda boda. Kila siku kwenda na kurudi. Sasa mara baada ya kuweza kutokea hili, mlikutwa wapi kwanza? Ulikutwa kwenye bodaboda au ulikutwa sehemu gani ile ambalo lilikufanya wewe ukamatwe na bodaboda inyang'anywe na upigwe na watu?
Hapa ilikuwa ni ghetto.
Kwa hiyo ile ilikuwa trip shule, trip kijiweni, trip shule, trip kijiweni, trip ya mwisho ikawa trip shule, trip ghetto. Ilikuwa ni muda gani? Mchana, usiku au asubuhi?
Unajua ile nilimchukua muda, yani hiyo siku ilikuwa siku ya weekend.
Yes.
Weekend si wanaendaga siku kufanya
Usafi usafi, tuisheni,
wanafanyaga mazoezi madogo madogo, umeona.
mazoezi madogo madogo, yes.
Sasa hiyo siku akwenda akapita kwangu.
Nikapita kwako.
Asubuhi tu tulikuwa kama mida saa moja moja hivi ndo alikuja. Alipofika pale mimi ndo tukaanza naye.
Se, pole sana. Kwa hiyo wale watu ambao walikuja pale, nani ambaye aliwaleta pale kwa taarifa ndogo ndogo ambazo ulizipata?
Kuna rafiki yake, shoga yake ndo alielekeza pale, akamwambia huyo anapatikana sehemu fulani huyo, wala msimhangaike. Kuna bodaboda fulani anaitwa Michael, ndo mtu wake, ndo akamleta pale. Umeona? Sasa mimi nilifungua mlango kwa mbwembwe zote. Lakini nilipokuta ndani nilikutana na kijiji. Kipigo kikaenda paka mwa ndugu yangu, dawa acha tu.
Kwa uliwatokaje sasa hao watu hicho kijiji, maana walidhamiria kuua hao?
Bosi niona hivi.
Yes, unaona pole.
Ili pigwa fimbo hii. Kuna vingine huku mangeongeo mengi tu, lakini sasa kuonesha sababu hairuhusiwi, si ndio?
Yes. Ase, pole. Sasa unatuambia tukiachana na hivyo, unayo mikasa mingine mbalimbali ambayo imeweza kukutokea katika kazi yako ya bodaboda. Tukiachana na huo mkasa ambao umekutokea wa kubeba mwanafunzi, kuna mikasa mingine ipi ambayo pengine ukikumbuka unaona kwamba hii kweli imo?
Kuna siku bana nimekaa zangu Kinondoni pale, nampeleka dada mmoja maeneo ya Masaki. Pale maeneo ya Masaki pale kabla sijafika. Sasa dada akaniambia mimi nashuka hapo nyumbani kwetu, kila nikiona nyumba sioni. Umeona? Sasa nyumbani kwenu wapi? Mbona ananiambia hivyo? Wewe nishushe. Mimi nikasimama. Dakika 0 kapotea ghafla. Baba niliacha pikipiki. Kama dakika 5 niliacha pikipiki. Baadaye nikatafuta mtu ili baadaye nikachukua ile pikipiki basi sababu ilikuwa imeweka barabarani. Tukaenda pale tukachukua, nikamwambia mimi hapa kuna mtu nimemleta, nimemtoa Kinondoni nimemleta hapa. Anasema hapa ndo kwao. Mimi sioni nyumba, wewe ndugu yangu unaona nyumba? Unaona? Wewe unamletaje mtu usiku kama meno haya? Umeona? Mimi nimemleta mtu kasema nyumbani kwao ni hapa. Basi wewe bana wewe utakuwa unaota au sema bangi zenyewe hizi mnazovuta sasa hivi hizi hazipendezi. Umeona? Nikachukua pikipiki nikaondoka. Yaani huwezi amini siku hiyo nilienda nikalala, sikufanya kazi sababu nakeshaga hadi saa nyingine usiku.
Huyo mtu alivyokutoka ilikuwa ni muda gani? Mchana, usiku?
Ilikuwa mida saa 3 usiku hivi. Unajua maeneo ya kule yani mpaka saa 12 tu watu hamna. Ile mida saa 12 tu wamepungua pungua yani huko. Kila mmoja na sasa ile mida saa 3 ile.
Wameondoka. Na nauli yako vipi? Alikuwa ashakupa au alikuwa bado?
Baba ile nauli hata sikutaka kuichukua. Kwa muda ule hata nauli sikutaka kuchukua.
Na vipi sasa? Ulivyoenda mtu kapotea, unatuambia. Ameenda amerudi vipi? Bodaboda yako ulikuta pale pale au ilikuwa katika hali gani?
Barabara ilikuwa pale pale kwenye hali yake nzuri. Dada alisema alikuwa ni mzuri. Yaani ni mzuri dada. Upingi babangu.
Unamkumbuka kwa sura?
Hata kasura ile nataka akija hata akipita hapo simkumbuki, naona alikuwa mzuri sana. Umeona?
Alikwambia anatoka wapi anapokuja kukodi bodaboda?
Alikuja tu pale kijiweni chapu, nikamwambia dada vipi, twende vipi? Twende. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda Masaki. Umeona, tumefika kule ndo hapo sasa. Tukio la mwisho. Sema hili tukio la sasa hivi ndugu yangu da.
Kwa hiyo ukiachana na hilo kuna mikasa mingine ambayo imetokea katika kazi yako ya bodaboda au hakuna kabisa?
Acha kuna lingine kubwa sana mpaka leo jini. Hilo ndugu yangu.
Yes.
Hata kama naenda kwa natafakari sana mpaka leo hii. Umeona?
Nini ambacho unatafakari mpaka leo hii wakati mambo uliyafanya wewe mwenyewe katika kazi ambayo unaipenda?